Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza hususan pale WCB bwana. Kuna habari ya kusikitisha sana kuhusiana na hii issue ambayo imewakuta, na kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya jana tuligusia kuhusiana na issue hii, lakini siku hii ya leo inabidi tukuletee pia reaction ya wasanii husika ambao wamekutwa na janga hili, ambapo hapa tunamzungumzia ZUCHU pamoja na Diamond Platinumz. Nikasema kwamba wasanii wengi sana wamesha kukutana na vitu kama hivyo, hususan kama pale Konde Gang bwana, yamesha kuwasibu mengi, kama vile tumemwona sana Harmonize bwana akiwa anapata tabu. Mara nyingi sana ngoma zake zimekuwa zikifutwa katika mtandao wa YouTube, na pia amekuwa akikutana na changamoto nyingi sana za hapo na pale. Sasa this time around ni kwamba hii pia ni kwa mara nyingine tena, ukiachana ngoma ambazo zimeshawahi kufungiwa kutoka pale WCB, hii hapa inaweza ikawa ni ya pili, na hii haijafungiwa bali tu kuna kipande katika wimbo wao huu, wimbo unaitwa unakwenda kwa jina la Mtasubiri Sana, ambao ni wimbo wa Diamond Platinumz akiwa amemshirikisha ZUCHU. Moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa na mapokezi makubwa sana, yani katika ngoma ambazo zimepokelewa vizuri kutoka katika EP ya Diamond Platinumz ya 4, basi hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa imepokelewa vizuri mno. Sasa baada ya ngoma hii kutoka bwana, kuna mazonge ambayo imekutana nayo, ambapo serikali ya ukizingatia kwamba sekta husika kama vile BASATA pamoja na TCRA ni kwamba wametoa maoni kuhusiana na ngoma hiyo kwamba kuna kipande kile cha kanisani, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wenyewe wahusika kuhusiana na kile kipande cha kanisani ambacho Diamond Platinumz amekiweka katika ile video ambapo anaonekana ZUCHU akiwa anatoka mule kanisani katika ngoma hiyo ya Mtasubiri Sana. Sasa kile kipande bwana kinatakiwa kitolewe, na video hiyo tayari imeshawekwa YouTube ikiwa na views zaidi ya milioni 10 na kile kipande, lakini katika hiyo video kinatakiwa kitolewe. Sasa malalamiko yamekuwa ni mengi na watu wengi sana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano ZUCHU mwenyewe bwana ameguswa sana na hili swala, ambapo ameweka video kadhaa, ameziambatanisha hapa video kadhaa ambazo zinahusiana na zinafanana na wimbo huo, ambazo zinaonyesha maudhui hayo hayo ya kanisani. Kuna ngoma nyingi kumbe hapa Bongo zimeshashutiwa kanisani, ambapo zimeshatoka kwa muda mrefu na zimefanya poa tu, lakini hakukuwa na complain yoyote. Lakini katika ngoma hii ya ZUCHU ya Mtasubiri ndipo complain zilipokuja. Kwa mfano kuna ngoma ya Banana Zorro, kama unaikumbuka vizuri ngoma ya Banana Zorro, ngoma inaitwa Subira Yangu ndio iloniponza, kama unakumbuka ile ngoma Zoba inaitwa, ambapo katika ile ngoma bwana ni kwamba tunamuona pale Banana, tunamuona Cheche akiwa Cheche yule wa Siri ya Mtungi akiwa yuko kanisani anatoka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna ngoma nyingine ukiachana na Subira Yangu, kuna ngoma nyingine ya Rosa Ree inaitwa I'm Not Sorry, ambayo na yenyewe pia imeshutiwa kanisani na Rosa Ree ameingia na nguo mule vimini, chupa za pombe na sigara, lakini haikufungiwa. Kwa kitendo cha ngoma ya ZUCHU na Diamond kufungiwa, wanaona kama vile haikuwa haki kwa namna moja au nyingine, wanaona kama wameonewa na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Na kuna barua hapa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, ambapo wameituma kwenda kwa uongozi wa WCB kuhusiana na ngoma hiyo, inatakiwa iondolewe huko YouTube, yani vile kile kipande cha kanisani kiondolewe. Sasa ZUCHU amelalamika, ameandika kwamba barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, akahitaji pale BASATA Tanzania, akasema kwamba bwana, ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa ile video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu, yani hapa Tanzania ile ngoma hairuhusiwi kabisa kuchezwa. Akaendelea kusema kwamba nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipopokea taarifa hizi kupitia mitandao ya kama nyinyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu.
Awali ya yote niseme kama msanii nimetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake, sikuona huu ukakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa inamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja kati ya nguzo kwenye mziki wetu. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye niliyeshuti hiyo sini ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya na ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kufanya ya kwaya nikiwa nimevaa joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nieleweke, malalamiko yangu kwa mamlaka husika, yani BASATA, walezi na wazazi, nimeambatanisha na video ya movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishuti tena mkaifungia bila ya kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana. A very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Inaendelea. Ameandika hivyo ZUCHU. Bwana ZUCHU ana maneno mazito kweli, lakini still hayo ndio vitu ambavyo amevizungumza kuhusiana na hii issue ambayo imemuumiza sana. Huyo ni ZUCHU kutoka WCB, ambapo Diamond Platinumz bwana akaja akajibu hapa akasema kwamba najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo sini? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitweki ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au mzunde humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Huyo Diamond sasa amekuja kureplay hapa katika hii post ya ZUCHU akasema kwamba simu iliita, ulipokea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti video na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tunzo za BASATA? Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hii inatosha. Tuendelee kuwawakilisha taifa. Leo bendera inapeperukia Ethiopia insha Allah. Hayo ndiyo mambo. Lakini Baba Levo naye pia akaja akasema kwamba kitendo cha kufungia huo wimbo nimekasirishwa sana tena sana tena sana. Amesema hivyo Baba Levo. Hizo zilikuwa ni conversation katika hii posti ya bibie Zuhura ama ZUCHU. Lakini akaendelea hapa akasema kwamba huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Huyu ZUCHU katika posti nyingine, sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila ya kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mumetuonea sisi. Ni vijana tunaotafuta riziki bila kuchoka, lakini pengine wazazi wetu mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji uliofanyika.
Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB, hatukunusa hata top list wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi. Akawatagi hapa BASATA, COSOTA, nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunaihitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu. Mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani. Tuwe na subra na msituache, maana nyinyi ndiyo kimbilio letu la mwisho. Nawapenda sana, siku kuu njema, kazi iendelee. So hayo ndiyo mambo ambayo bibie ZUCHU bwana ameyazungumza kufuatia kwa kuzuiwa kwa video yao hiyo ya Mtasubiri ambayo amefanya na Diamond Platinumz. Humo ndani ZUCHU ameshirikishwa kuto kupigwa katika media yoyote. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.